Da Grace, mbona unakula chakula cha watu?
Sijashiba. Hiki chakula cha nani?
Cha Aunti Shubi.
Kumbe cha Shubi. Atajua mwenyewe. Si ameshazoea kula kila aina ya chakula. Akavitafute huko. Sikia nikwambie. Kakaangu mundani aleti nyoka wala aleti chura. Tumeelewana? Na bado utakula mpaka mavi mwaka huu. Umezoea kula chura eh? Na bado ukenge wapo.
Nyoka kifutu wewe. Muone alivyo na utazeekea kwa kakaako. Tembea katika manchi ya watu. Nafikiri mimi nilipokeni kama wewe. Unakula ubwabwa na nyama hapo naona kama umefika. Siongei na mbwa mmoja anayefugwa hapa na kakake. Na umshukuru Benson kuwa na huu mjengo. Laiti asingekuwa na huu mjengo, sijui ungekuwaje? Maana hata hueleweki mbele wapi nyuma wapi. Pimbi mmoja wewe. Mimi natembea mataifa ya watu. Yo. Wengine wa shamba shamba sana yani. Hivi angetembea manchi kama nilotembea mimi huyu angekuwaje huyu? Hivi Grace anajiona yeye nani kwanza? Yaani siku akiingia kwenye 18 zangu huyu atajuta kuzaliwa. Na jina langu la Shubi ile atalitamka mara hizi mara tatu. Tena ukikaa naye mwambie kabisa, Aunti Shubi ni moto wa kuotea mbali, atakage masiara kabisa. Chakula changu kiko wapi? Sinaongea na wewe, chakula changu kiko wapi? Ujue wajibu wako wewe.
Chakula chako kala mshamba asiyejua nchi hata moja. Kwanza nakushangaa. Yaani nikikupandisha juu mpaka chini, hujai hata kidogo. Wewe ushazoea kula vyura. Nyoka, chura, kale huko unapokulaga. Nyumba hii ya uganga haikufai. Usinichekee.
Mungu ni stiri mja wako mimi. Ha? Wewe. Hivi unajua ulivyokomaa kwa kubeba mizigo? Usiku kucha unatuburuza. Uone kwamba tunakaa tu hapa kwa sababu kuna ndugu yangu. Nipishege mimi na kwa taarifa yako sasa. Na sikio likufunuke, unisikilize vizuri, maneno ya kuingie. Sina muda wa kukaa hapa mimi. Na kwa taarifa yako nambeba mpaka ndugu yangu. Tushachoka na haya makelele. Ukikaa huku unasikia vitoto vinalia. Ukigeuka huku unasikia sijui ni mijusi gani nayo piga kelele. Nashindwa hata kurelax. Ha? Yaani hapa Bongo yani kuna vitu vya ajabu.
Kelele!
Kelele unamkelelesha nani wewe?
Tena naomba usiingie kwenye 18 zangu, nitakunyoosha.
Na bado acha nimalizie. Usiwe na jaziba. Hatutaki ugomvi. Hivi vita havitaki hasira mama. Kaa kwa kutulia. Nanyanyuka na mdogo wangu. Dubai. Tunaenda kula bata batani. Weka na vinyamkela vyako. Nyo.
Unasemaje Shubi?
Nasema kwa maneno na umenisikia.
We kifutu, nakwambia utakuwa kama chupa ya chai wewe, mjinga wewe. Hebu shika naye kwa chakula chako. Alafu kwenye hii nyumba wewe unanisikiliza mimi au paka huyu?
Kama kawaida yako. Mama, hawa mbwa wako wanataka kuondoka. Wanaenda Ulaya.
Nani na nani?
Si huyo Stella na dadake.
Ha. Kumbe Stella na dada yake. Wacha waondoke. Mimi nilidhani kaka yako, kumbe hao. Ah! Wacha waondoke. Eh? Sasa ulitaka tufanye nini?
Mama yangu, wasiwasi lazima. Hawa watu sio watu wazuri kabisa. Yaani mimi kwa upande wangu siwaamini kabisa. Wanaweza wakauza hii nyumba au wakaondoka na hati. Tunafanyaje?
Tufanyeje sasa?
Mimi nakuaminia mamangu. Wafanyie kitu wasiondoke.
Sasa nikwambie, umenishtukiza. Subiri kuche. Tajua la kufanya.
Ah?
Ofu ondoa.
Nakuaminia mamangu. Usiniangushe kabisa katika masuala hayo.
Siwezi.
Nakuaminia. Imeisha hiyo.
Haya, asante.
Mzazi Edi Visa.
Ndugu yangu kabisa, niambie.
Mimi bwana leo sina mengi sana.
Naam,
Naamini kabisa jambo langu lipo mikono salama.
karibu. Sisi familia.
Mke wangu anahitaji kwenda Dubai.
Mm.
Kwa nikamwambia swala la visa niachie mimi.
Okay.
Kuna mshikaji wangu kabisa ambaye anatoaga visa nchi tofauti tofauti.
Kabisa. Mm.
Sasa nikasema swala la Dubai najua kwako ni easy kabisa.
Kabisa kweli. Ya Dubai. Okay, Dubai pale unaenda mkoa gani au mji gani tuseme?
Ameniambia sio Abu Dhabi, maanake anataka kwenda Burj Khalifa, sijui ipo mji gani.
Ah, nataka kwenda mjini wakatalii Bujali. Abu Dhabi hiyo. Eh,
Na kule kwenda kuna michanga michanga inaitwaje Didhat sijui wapi.
Deira, Deira.
Kwa hiyo nilichomwambia wacha nishughulikie ile swala kwa sababu anataka kwenda kwenye ule mji ambao michanga michanga na piki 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 piki.
Mm. Deira.
Deila
Akapande ngamia, apige picha na eagle.
anaikaa hapa, si unajua
Mwache bana ka enjoy.
unajua mke wangu amefanya sana kazi mwaka huu.
Mm. Okay.
Ya kwa anahitaji kupumzika na tayari ameshachukua likizo, kwa nikawa ni vyema nimsikilize anachokitaka.
Mm. Naam.
Kwa hiyo amechagua kwenda Dubai. Nipo mikono salama, naomba unipe utaratibu.
Limeisha hizo. Ya, wajua visa ya Dubai sio ngumu kiivo, kuna requirement document, yani ukikamilisha wewe utanitumia TIN number na business lesson, lesson yake ya biashara. Mimi nitakuandalia mwaliko na document nyingine, form nitajaza mimi. Umeona? Yani ukinitumia tu hizo document, ukikamilisha ukinitumia, sina ingia ubalozini, basi jambo linakuwa limeisha.
Tunamaliza. Basi nadhani sina haja kupoteza muda.
Haina tabu.
Nipe time zangu, simu zinaita, au sio? Muda si mrefu na kucheki, tumalize, au sio?
Okay, love ndugu yangu.
Nakutia document.
Haina tabu maisha. Shukran basi.
Pamoja sana.
Okay.
Pamoja.
Utanipigia basi.
Ah, no, pamoja.
Ah.
Ediviza, tunakuonya mizimu wa Chikwende, usimsaidie mke wa Benson Viza, na tunajua kabisa una watoto 7, tutawachukua wote, na ukikaidi na wewe tutakutafuna. Na tunaelewa hangaiko lako wewe unavyomhangaikia yule. Jihadhari, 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 tunakwambia.
Wangu yuko wapi?
Iko ndani.
Okay. Gari yangu chafu isafisha haraka haraka, sawa? Hey, nani? Sikiliza. Mke wangu anahitaji kwenda Dubai. Kwa nikamwambia swala la visa niachie mimi.
Okay. Ya, wajua visa ya Dubai sio ngumu kiivo, kuna requirement document, yani ukikamilisha wewe utanitumia TIN number na business lesson, lesson yake ya biashara. Mimi nitakuandalia mwaliko na document nyingine, form nitajaza mimi.
Umeniamini sasa?
Nimekuamini mume wangu.
So nenda kaniandalie dokumenti zako zote. Nampelekea leo hii hii.
Leo.
Yes, kwa sababu ameniambia ndani ya masaa 72 tunaweza kupata visa.
Asante mume wangu. Thank you.
Faster! Faster!
Ah, nakwambia haki ya Mungu. Mkiranga laliwi matanga. Unajua maana yake yenyewe hiyo?
Najulia wapi wewe?
Yaani maana yake yani kuna kupata na kupatikana. Aliyepata kapatikana. Tumepatikana, nakwambia tumepatikana, yani tumepatikana. Wenyewe tumerudi kijijini bila kujijua, tunaona tuko mjini kwenyewe hapa. Kiranga koma. Sasa yenyewe hii nyumba au store? Ha? Yaani tumetoka kijijini tunasema tunakuja kuishi mjini. Mjini penyewe hapa. Eh? Pande tofauti yani na kijijini, maanake imekaa kama store, utafikiri ilikuwa store hii ya mtu mwizi anaibaga ma TV. Dada yako kakosi nyumba akaja kupachikwa humu. Akakaa humu. Sasa naye ametuona sisi hatufai kukaa mjini kwenye vyoo vyenyewe vya kisturi vile. Akaja kutusokomeza hapa. Angalia kulivyo parapati penyewe hapa. Yaani hapo ukikaa unacheza disco na panya. Ukigeuka huku unakutana na meno. Tazama mwenyewe si unaona kulivyo?
Ah, mke wangu, wewe usijali. Eh? Haya mambo ya muda tu. Haya ya muda. Sasa wewe niache mimi niende kule. Eh? Nikishaenda kule kitakachokuwa kinaendelea ninakuja na kutaarifu.
Tunaondoka wote. Si unaona mwenyewe tayari nimeshapendeza hapa.
Sasa hapo kwenye kwenda wote hapo tutakuwa tunaharibu. Watatuona kama sisi vielele, eh? Vielele sana. Bora niende peke yangu nikaangalie mazingira kule, alafu nakuja na kuchukua na wewe.